Huo wimbo hapo kwenye Yanga wekeni KMC hapo tunayo. Badilisha hapo.
Claudio, unanipata?
Tunatamba nayo.
Tunao, tunatamba nao. KMC tunao, tunatamba nao. KMC tunao, tunatamba nayo.
Kwetu hapa.
KMC tunao, tunatamba nayo. KMC tunayo, tunatamba nayo. KMC tunayo, tunatamba nayo. KMC tunayo, tunatamba nayo. KMC tunayo, tunatamba nayo.
Leteni maneno.
Aliko karibu na maji amchomolee basi hayo maji.
Nani? Tuendelee naye Salwata.
Alwatani.
Tuendelee naye, tuendelee.
Bwana Ali, kwanza asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi. Umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi hiyo?
Tumekimbiza paka sema.
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo. Hivi, uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno kwamba hey, hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Walisema mnakuja ghetto semaji.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi bila wao.
Kwa kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Sema mmekimbia kule, mmewafuata ghetto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi. Maisha yataenda.
Naamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa.
Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Taboraunited. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia ghetto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu.
Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulivyotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Hawajapendezwa?
Kama nyie mkampa
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona.